Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Baada ya vuta ni kuvute ya miezi kadhaa, uchaguzi wa chama cha Olimpiki nchini hatimaye utafanyika tarehe 5 mwezi ujao. Uchaguzi huo utafanyika kufuatia kupitishwa kwa katiba mpya ya chama hicho. Mashirika 49 ya michezo nchini yaliunga mkono kuwekwa kwa katiba mpya, huku baadhi ya viongozi wa sasa kama vile mwenyekiti Kipchoge Keino wakihitajika kutafuta kuchaguliwa upya. Shirikisho la Olimpiki duniani lilisitisha usaidizi wa kifedha hadi uchaguzi wa shirikisho hilo ufanyike.
We want them to sit here around.
For the sake of order, I want the executive on this side. Cycling? Okay, thank you.
Football is there.
FKF.
5, 6, 7, 28.
Those members have been selected to be able to go through and form a committee which is going to observe the election of sport of National Olympic Committee in this country.
With IOC stopping the funding, that was the wisest decision that they've ever made in terms of the current situation where we are. And then likewise, we need to ask ourselves, the funding that they have been giving or they were giving, how does it even affect us as a federation? Where has that funding been going? I know annually in the past we would be given 100,000 by the National Olympic Committee. But what is 100,000 when you're talking about development?